Kwanza mwanangu.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Fresh.
Zatoka jana au sio?
Ah, Mungu asaidie kwa kweli. Yaani kikubwa uzima.
Eh bwana, nilipopata simu yako kwanza nikaona ni blessed kwa sababu kwanza ni asubuhi na tulikuwa kwenye show tukaachana usiku ule pale nini vitu kama hivyo. Nikasema fresh. Ngoja kwanza tujue tunafanya nini na nini, lakini naona mpaka hapa tumeshakutana. Mengi sana ya kusema Ozy Bizness kwa kile ambacho kimetokea usiku wake wa singeli.
Kwa maana nikakutana na meneja mwenyewe, afisa anayechora chora pale. Alisema tumepokea 100,000. Kwa mwisho siku wakasema, wakanipangia tarehe yangu, kwa kuwa umetoa 100,000, tarehe show yako ifanye tarehe 22. Nikasema basi sawa. Wakanipa option mbili kwamba fanya tarehe 15 au tarehe 22. Nikaona tarehe 15 nilikuwa nimechelewa, ilikuwa kama kwenye tarehe 10 hivi. Nikaona promotion itakuwa ndogo, afu ni kitu kikubwa, afu tutakifanya kwa muda mfupi, watu haitawafikia.
Haitawafikia kwa karibu.
Kuna watu hapo mbali ujue, kuna watu wengine hapo mikoa mingine, ila anatufuatilia. Kwa hiyo nikavuta kidogo kama mtu kama basi. Afu sisi mashabiki zetu asilimia kubwa ni wale wa kutafuta buku leo, buku mbili leo. Kwa hiyo ukifanya mwana anaingiza kipato cha buku leo, aweke siku tano na kwa kazi hapo ujue atashinda njaa. Kwa hiyo afanye aweke jebo jebo jebo, tukio aje kusapoti kwa 5,000 iwe imekamilika. Kwa kimazingira hayo nikawa nimeandaa tukio sasa, zimepita kama wiki mbili tufanye, nime nani flyers hizi ma posters. Mimi najua wewe sio mgeni kwenye haya mambo kwamba flyers wewe unapoandaa show lazima kuna
Flyers ndio wale mabango ambao waga tuna manake ukipita pita mtaani ukuta limeandikwa bango labda siku fulani kuna nini na nini, vitu kama hizo posters nini kwa ajili ya mitandaoni nini, vitu kama hivyo.
bandika na zile poster zile kwa watu tunaojua sana kwamba ile poster moja ni shilingi 500 kiasi kwa asilimia kubwa. Moja ni 500. Ukiona zimebandikwa mtu kabandika tatu, jua kabandika 1000 yake 500 pale ukutani. Kwa kimazingira hayo. Kwa mwisho nikakaa saa kuna ile some check ubidi uende sasa kwamba uangalie mizi mambo yamekaa sawa wakati imefika sasa show ipo kama kesho, isije ikatokea inatokea unafika siku ya show wewe ndio umefika pale unashangaa mara muziki hamna, mara mic hazifanyi kazi.
Muda umekaribia.
Mimi nikaenda kwenye show ipo kama leo, nikaenda kama kesho yake.
Inabidi kama jana kesho yake.
Yani jana nikaenda jana
Yaani show ipo leo ukaenda before siku hiyo ya show. Siku moja kabla ya show wanasema.
kwamba niweke kila nani niweke mazingira sawa, maana mimi nilimwambia kwamba bouncer nitalipia mimi na nili ma DJ si nini, mimi nitasimamia mimi kama mimi.
Mazingira yakae sawa.
Kwa hiyo nikutane na ma DJ kwanza, tupange safu kabisa kwamba itakae, kunajua na inatakiwa ulinzi, watu watakuja kufanya kuangalia kitu cha kihistoria kwenye uzinduzi wa album ya Singeli.
Tunakaaje nini?
Kwa tufanye ulinzi uwe sawa kabisa mapema. Naenda pale Jinasi akana ameniambia habari sasa ambayo sikuelewa, ambayo sikuwahi kufikiria. Mimi nimekodi ukumbi. Ananiambia kwamba mwanangu, kuna hoja imejitokeza kwamba eti mgawane asilimia hela za mlangoni. Nikasema hela za mlangoni tena kivipi wakati mimi nimekodi ukumbi, mnahusikanaje na hela za mlangoni tena? Alafu mimi nimepiga promo, yani napiga promo yani kwa maisha yangu mimi nimepiga yani kutengeneza kuandaa kila kitu, natengeneza covers kila siku bidi ni posti kitu. Na cover kali bidi umtafute designer mkali afanye kitu kiwe kikubwa, kwamba sio cha kubahatisha bahatisha.
Kizuri.
Kwa hiyo ikafika napiga hesabu zangu nimetumia kama 700,000 tu tufanye 700,000. Afu mwisho wa siku humo humo hela hizo 700,000 mimi nilikuwa najua ni jambo la kawaida, ilivyofika tu kipindi matumizi yakawa yanaongezeka. Kwa kwamba nikatoa kama 700,000 hivi nimetumia. Afu wenyewe mlangoni anasema tunanilii tugawane asilimia. Sema asilimia za nini tena? Wakati promo nimepiga, hela ya ukumbi nimetoa. Afu ninapotoa hela ya ukumbi akasema ila 100,000 mwanangu unayoitoa ni ya ukumbi peke yake na mziki uliopo mle ndani. Yaani umepewa tu lile jengo na mziki wake. Ina maana
Okay, kwa ukawa manake ni kama umekodi ukumbi yani.
na mziki peke yake, vitu ambavyo vipo mle ni vitu ambavyo havipunga.
Na muziki. Kwa ile 100,000.
Kwamba usinanilii sasa mwanangu hapa una DJ, una bouncer, una MC.
MC.
Kwa hiyo wewe hivyo vitu utatafuta wewe mwenyewe utalipa. Akasema no mwanangu. Kwa ilipofika ile siku naenda kunanili, ananiambia mambo ya asilimia. Mimi sikuelewana, nikasema sikuelewana naye. Akasema kwa asilimia ngapi hapo mwanangu? Asilimia ngapi unataka? Yaani wewe unataka asilimia ngapi? Nikasema mimi asilimia, yani kitu cha asilimia hicho ningekuwa yani nyie mimi nilikuja kwenu.
Mngekuwa mmeshare labda kwenye kukodi ukumbi labda bwana ukumbi ni 200,000 lakini tutakufanyia 100,000 alafu tutagawana asilimia pale mlangoni, labda mngekuwa mmekubaliana mwanzo maana yake.
Tungeshare
Lakini haikuwa hivyo.
Kwa mazingira hayo ningekuwa sawa. Anasema we nani ulitaka utoe shilingi ngapi?
Nataka utoe shilingi, wachukue asilimia ngapi? Nikasema bwana, yani mambo ya asilimia mimi sitaki.
Kwa hiyo ndio alikuuliza, yani wewe ndio useme wenyewe wachukue asilimia ngapi?
Sasa mimi asilimia sitaki, hawahusiki chochote wale pale. Mimi nimekodi ukumbi, ukumbi ni wa kwangu. Afu ikiwezekana siku hiyo hata kama nanili baa yao ile sifanye hata kazi.
Kwa sababu ulikodi huko.
Wamechukua hela. Au unajua kuna mazingira hata ukienda sehemu wakikwambia ukumbi bwana sisi tunakodisha milioni 1. Wewe ukaenda na 800,000 wanakukataa kwamba sisi 800,000 ukumbi hatupokei.
Okay.
Sasa mimi ninapowauliza kwa nini mlipokea 100,000 ile?
Afu leo unasema asilimia.
Mnasema asilimia, afu mnasema hiyo hela haitoshi kwenye ukumbi, mlipokea nini? Wao wanadai kwa hapo nimekutana na meneja, meneja amepigiwa simu na mtu anayeandikaga pale watu wanavyo, yani vitu vinavyoingia mle kwenye ukumbi na kutoka, yeye anaandikaga hapo meneja.
Hapo ulikuwa unaongea na nani hapo?
Kwa hiyo Tughimbe na nanili na huyo jamaa anakaga mlangoni, si nani wanaandika andika.
Okay.
Kwa
Ndio ulikuwa nao unaongea nao kuhusu asilimia.
nasema wanasema wewe Lucky unaona ni hela. Nikasema ndiyo, kwangu mimi ni hela. Unajua yaani maisha yetu sisi.
Hapo ni siku moja kabla ya show. Okay.
Nasema ndiyo. Nikasema bro, yani hapa nilipo mimi nadaiwa kwenye hiyo hela nimefanyia maandalizi nadaiwa 400,000 na mtu, ambapo hiyo hela nitakiwa nichukue hapo kwenye show zimefika 700,000 kuandaa hilo tukio. Sasa mwisho wa siku wakasema sisi hatuwezi, yani sisi tunafanya biashara. Nikasema sasa kama mnafanya biashara, kwa nini msikatae 100,000 kama haitoshi? Yani siku za mwanzo mpaka mimi nabandika matangazo, mimi siwezi nikabandika matangazo ndo naenda kuomba ukumbi.
Siku za mwanzo zile ambazo mlienda kuongea kuhusu ukumbi. Bwana, hii hapa haijakaa sawa kabisa. Kama unavyosikia anapokuambia mwenyewe Malila mmoja anakuambia kwamba yani alienda mara ya kwanza akawaomba kwa shilingi 100,000 wakaipokea, wakamwambia tumekabidhi ukumbi pamoja na mziki. Lakini siku ambayo kesho ndo siku ya tukio, watu wanaanza kukubadilikia tena kwamba 100,000 unaona kama ni hela. Kimsingi ni kwamba yani wenyewe wanataka sasa kwamba pale katika hela ambazo zitapatikana mlangoni kwenye yale mauzo ya tiketi nini na vitu kama hivyo tena wapate asilimia, lakini yeye alikuwa ameshakodi ukumbi, ameshakodi na masuala ya mziki mzima. Kwa hiyo hapa anachotuambia nanili Ozy Bizness ni kwamba yani kuna vitu ambavyo vilikuja vikageuka, afu ni siku ambayo wewe umeshaandaa matukio, umeshapiga flyers, umepiga PA nini, afu mwisho wa siku siku moja imebaki kabla, unakuja unafanyia vitu kama hivyo. Hey bwana, ikawaje baada ya hapo?
Afu hapo tulivyokaa kaa mimi nikakataa kabisa mambo ya asilimia. Nikasema siwezi nikasaini asilimia, ni sawa na Diamond amenikuta huku mtaani mimi naimba. Afu mimi Diamond ananichukua anasema mdogo wangu saini mkataba hapa miaka 5. Afu na mimi yani ninapapala papa, niwe na papala papala kwamba mwanangu mimi Mondi, blaza mimi Mondi, mimi ukiwa unanivalisha tu viwaro, mimi fresh tu. Hicho kitu nikikataa kwamba kitanikosti tu. Mimi nimehangaika hiki na hiki kwamba mwisho siku nafanya ni kitu cha kihistoria. Mwisho siku hata nikipata hasara kwenye nanili, nikiandaa tukio langu la kuzindua albamu ni kitu kinaishi. Hata nikipata hasara sio mbaya, sinakuwa nimetangaza albamu yangu, afu heshima yangu pia imekaa sawa kwamba ni mwanamuziki pekee aliyezindua albamu, afu ni mwanamuziki pekee ambaye ana album mpaka sasa hivi. Hiyo rekodi haijavunjwa mpaka sasa hivi.
Singeli.
Kwa hiyo kimazingira hayo sasa yule bro manager wa pale akaja akasema, mdogo wangu kama ni hivyo mdogo wangu basi tutajua tukipiga hela ndefu sana basi hapo ndo tutajua tunalindanaje. Yeye bro yule mwenye manager sasa wa hiyo Tughimbe ya pale Mbalizi. Kwa masaa 6 kuanzia saa 6 mpaka usiku 200,000 tunaitwa hiyo. Tukakodi gari binafsi ile. Ndio si hatuna magari bwana. Ila tu kwa ajili tutengeneze kitu fulani cha tofauti kwa kionekane.
Kitu kionekane cha kitofauti.
Tukakodi gari ya uwazi. Unajuaga gari inapunguza mafuta na vishua. Tofauti na daladala kwamba unaweza ukaenda ukarudi, ukaenda wapi ukarudi.
Sure.
Mafuta ukatumia hata lita 3 tu. Sasa pale unafikiri umewasha tu mafuta na yaani na wako unajiuliza kwamba anamwagika haya. Mpaka mwisho wa siku unafikiria kwamba mafuta yanaisha hivi. Mbona magari hatukununua kwa maisha yetu haya? Kwa mazingira hayo. Sasa nimeenda nimemchukua mwanangu, tumetoka huko nimechukua mwanangu kwamba mwanangu ni hela hizi, kaa pale mlangoni mwanangu, si leo ndo siku ya tukio, ilikuwa mida ya saa 12.
Huyo nani?
Mwanangu anaitwa Lutiko.
Huyo ndio ulikuwa unaamini kabisa kwamba huyu akikaa hapa makusanyo yote nini tiketi zitauzika pale sana.
Mwanangu mambo ya noti yeye atazingatia, anajua tu, yaani anajua maisha tunayoishi nini, afu anajua mazingira yote. Kwa mwanangu weka mlangoni. Sasa nafika pale mlangoni, tulikuwa tunauzaga tiketi huko nyuma, tulikuwa tunauzaga tiketi, mtu ana
Kwenye show tiketi napataje?
nitakuwepo kwenye show kwamba kuna tiketi VIP zilikuwa 10,000, viti vya kawaida zilikuwa wana walishow love sana, zilikuwa zimetoka toka tiketi zimetoka sana.
Unampelekea 5,000.
Kwa mwisho siku pale nimetoka na mwanangu nakuta wapo mlangoni wenyewe.
Yaani wamenidaka juu juu kwamba wewe kumbe umeuza tiketi 5,000 zingine 10,000 afu tuambie. Sasa mablaza vipi? Mbona mnanifokea show ya kwenu? Nyie mmekodi ukumbi.
Au wakina nani? Au wakina nani?
Wale mameneja wametukodi wale ni wa pale Tughimbe.
Wale wakodishia ukumbi. Yaani manake wale viongozi wa pale Tughimbe wanakulaumu tena wewe kwa kuuza tiketi.
Eti wale show ya kwangu ina maana hajalizika mimi kuuza tiketi.
Kwa wanataka wenyewe hela zote ziwe zinapitia kwao.
Sijajua. Ni kitu hakiwezekani. Yaani kama umeenda dukani kwa mtu, ujue ile ni babu yao, ila alinikodishia ukumbi kwa siku zile.
Na ukikodi kitu manake unakitumia.
Yaani hivyo hivi kwamba pale mimi nisipokuwa na bouncer vioo vikipasuka vya mle ndani, afu chupa zikapasuka au kukatokea uharibifu akavunja vunja viti, bidi mimi nilipe.
Ndio uwajibike.
Mimi si nimekodi, mimi ulinzi nimeweka mdogo, wakivunja vitu bidi mimi nilipe. Nilikuwa nimejipanga hivi. Kwa hiyo itokea pale wananifokea, sasa vipi bro? Sasa akasema mimi unabishana na meneja, akasema nyie mameneja, yani kwa nyie mnaofanyiana kazi hapa nyie. Pale mimi nisipokuwa na bouncer vioo vikipasuka vya mle ndani, afu chupa zikapasuka au kukatokea uharibifu akavunja vunja viti, bidi mimi nilipe.
Ndio uwajibike.
Mimi si nimekodi, mimi ulinzi nimeweka mdogo, wakivunja vitu bidi mimi nilipe. Nilikuwa nimejipanga hivi. Kwa hiyo itokea pale wananifokea, sasa vipi bro? Sasa akasema mimi unabishana na meneja, akasema nyie mameneja, yani kwa nyie mnaofanyiana kazi hapa ndo meneja wao.
Ndio meneja. Wewe ndio meneja wao.
Mimi sio meneja wao. Mimi sio meneja wangu. Meneja wangu wale walikuwa watema madini kama unapoona. Kwa yani yeye ni meneja, yani kumfokea yeye ni meneja wa pale. Sio meneja wangu mimi. Kwa hiyo halali anapoyumba, yani unaona kabisa meneja anayumba, ushindwe kumfokea. Afu yupo vipi? Yaani anataka hela za baba. Akasema 5,000 zingine tumeuza 10,000. Akasemaje? Siku imefika tayari. Mimi hapo sijaenda kulipuka, leo nataka niwake nini zu. Wewe mwenyewe uliona siku zile nilivyo laba kwanza pale. Unaweza ukajichanganya pale unaweza ukajichanganya mtoto wa kishua ukajua nimekutana na mwamba hapo kwamba wa kishuani.
Safi safi, Kumbe show maisha ya muziki tunasema.
Kumbe ilikuwa ni show tu kwa maisha ya muziki ilikuwa siku moja tu, afu maisha yangu halisi ndo haya kama kawaida ninavyoishi. Kwa hiyo ikafika pale amenichenjia kabisa yani. Yaani kwamba mimi inaonekana kwenye ile show mimi nina 10% wao wana 90. Yaani wananifokea kabisa kwamba hey, tiketi ulizouza fresh. Sasa kuna tiketi bidi sasa kuna yale mazingira sasa kuna madensa nimewatafuta mimi, kuna madensa alikuwa makundi kama manne, show ilikuwa kubwa, uwezo kuweka densa moja. Watu wanapenda ladha mbalimbali. Walikuwa wasanii wa hip hop, wasanii wa nanili ni kwamba wanangu nini kwamba wanangu tushala sasa kwamba pale mlangoni wasisumbuke, nikawa nimewagawia wengine tiketi kwamba wanangu
Wasindikizaji wa show hao wote kuhakikisha kwamba show inakuwa fresh. Tuende tukafanye kitu. Kwamba watu basi nini sio wakakata
wasio wakawa wanaingia pale mlangoni kwamba wao wamcheki Ozy hapo, wanaenda kwa nanili mlangoni sasa mcheki Ozy mwanangu. Kwa mazingira hayo niliyakata kabisa, kwa nikagawa tiketi, nikagawa zile za bure nikawagawia. Sasa mwisho wa siku wenyewe pale wakakaa mlangoni wakakaza kutaka kunielewa. Mimi nikatoka, yani ikawa muda huo mimi kwenye hasira zangu nikafanya kwa bwana kama show basi isiwepo tu. Yaani tumeandaa vyote vile kwamba hela zangu nilizotoa basi isiwepo, ila sio kwa unyanyasaji wao. Yaani kilichokuwa kinaniuma sio hela, kwamba hata tusipopata hela wadau wakaenjoy, unajua
Show, yani wewe ukawa uko free kufanya ile show ambayo ulikuwa unaitaka wewe. Okay.
Tukafanya hivyo, afu 5,000 mtu anatoa 5,000 anaingia mle, unajua wewe mtu sio mjumbe. Afu mtu amekaa unakuta maisha yake tu ya kawaida sana, ila mtu akatoa 5,000 akaja kuniangalia. Mazingira yale nakuta amenikazia, afu nakuta kuna sauti sauti kwamba hii show ina hela. Au mameneja wa Tughimbe hao. Hii show.
Ah, kwa ni hesabu zikawa ni kupiga hela tena pale kwamba huku kuna hela huku.
Wenyewe wanasema huku kuna hela. Sasa ikafika kipindi nimekaa tumebishana bishana, wamekuja kuja watu, mimi siende simuelewi, nikasema mimi siwezi nikaweka mambo ya sheria kwa sababu ukumbi nimekodi peke yangu. Mapromo mimi nimepiga peke yangu, maandalizi yoyote yale nimepiga peke yangu, na hata hawajui kwamba mimi flyers nilibandika wapi, nilitolea wapi, au nilitoka shilingi ngapi, na hawajui chochote. Wakawa wapo wengi pale, kuna mabouncer pale, mabouncer nao wanachangia, yani wapo upande wa wenyewe, wapo timu, wapo meneja yule wa nani wa Tughimbe, wapo meneja wa Tughimbe, afu wapo nanili, wapo mabouncer wote pale, wapo
Lakini bila kusahau unaizungumzia sana Tughimbe, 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 lakini hatujajua sasa Tughimbe ziko nyingi unajua. Hapo unaizungumzia Tughimbe ipi kwanza?
Tughimbe ya Mbalizi.
Tughimbe ya Mbalizi ambayo ile.
Yule meneja wa pub, yani ile nanili ya chini, ule ukumbi wa chini ule, nazungumzia ukumbi wa chini, Tughimbe ya Mbalizi.
Okay, Okay.
Kwa kimazingira hayo, afu ndio ikatokea hiyo nanili. Wakakaa pale wakakataa, mimi na mwanangu pale bidi aanze kusimba nanili asimame tuanze kushangaa. Kwa vipi mwanangu? Mbona umesema show umeandaa wewe?
Onekana kama tapeli.
Nakuwa mimi tapeli nilikuwa namchomesha wanangu kwamba nenda kaa pale.
Muone.
Na yeye naenda kumdhalilisha. Kwa hiyo mwisho wa siku wasanii wanakuja hivi tunaanza kubishana pale. Wanaanza kuniza, yani mimi naanza kuonekana kwamba mwana kumbe na yeye anayumba nini. Mbona mwanangu ituambia show ya kwako, si tulivyoona ni show ya kwako. Yaani tulivyoona show ya kwako, si tumetoa hela kwa kuwa ni show ya kwako, si wewe mwanetu.
Okay.
Kwa kimazingira hayo.
By the way, baada ya hapo sasa, baada ya pale mlangoni kutokea mtafaruko nini na vitu kama hizo. Sasa nini ambacho wewe kilikudisappoint sana au kikakufanya yani wewe uishue hadi pause, yani kwamba da hadi imekuwa hivi hadi ukaiona ndio leo unakuja kuniambia kwamba show yako ya jana hujaifurahia na ilikuwa mbovu na ukataka kufanya interview ya exclusive?
Kimazingira yani kilicho ni nanili kilicho niharibu kwanza kuanzia hapo kwenye mambo ya asilimia kwanza. Yaani nikapotea kabisa kwamba mimi ni msanii. Yaani nikapotea nikawa sina akili. Na ukikumbuka kipindi muda ule naimba nilikuwa si yani naimba nyimbo yangu kabisa ambayo naifahamu, naimba hivi. Ila nashangaa naimba neno, unataka uimbe neno nakupenda. Yaani mimi nikitaja nakuu unashangaa simalizii na ndaa huko, unashangaa nimeandisha na k na c, yani maneno hayaeleweki.
Ukawa
Kwa hiyo mwisho wa siku ibidi asioji sana. Yaani walionyesha ubabe fulani hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku mwanangu akawa na wenge kwamba bwana nanili wanaweza wakatufanya chochote. Yaani wanaweza wakatufanya chochote, tuko tusikaziane nao. Hao nanili wenzetu wana hela, sisi mwanangu maisha yetu ya uswahilini nini. Kwa hiyo wanaweza wakatufanyia chochote, tukapoteza familia zetu, familia zetu zinatutegemea mwanangu. Kwa hiyo usikaze sana. Wewe angaliage tu hivyo hivyo. Wewe angalia wakifanya hiki wewe kikubaliana nacho. Wewe fresh. Sasa ikafika mimi ni yani nililia sana tufanye. Kama kuna watu waliwahi nililia sana. Afu mimi nikaona basi bwana. Yaani uone kama ni muziki basi tu iwe kama tu, yani kwa hili swala basi iwe imekatika. Sasa kitu kilichonipiga pini kwamba wanangu vipi? Kisa huyu na nili kisa mtu mwingine tu, wanangu ni wakate kwenye mdi wale mashabiki zangu, acha nijitahidi tu nifanye hivyo hivyo. Mwisho wa siku ikawa napiga beat, yani zinapiga, nikaingia kwenye performance. Beat inagonga, yani beat inagonga, yani beat ya singeli naiona kama beat ya hip hop. Inaweza ikafanana, umetembea hip hop kwenye beat ya singeli unaweza ukatembea. Inakuwa kama ya Kihindi fulani hivi yani. Unaona beat hii kama utafikia ya Kihindi. Kwa hiyo inaenda, yani unachoimba unafikiri umeingiza si aina gani.
Wale
Mwisho wa siku sikueleweka nilichokiimba. Mwisho yani kitu kikubwa afu niwauzi watu wakaanza kujiuliza kwamba mwanangu Ozy vipi mwanangu, sisi tumetoa 5,000 mwanangu. Wengine tumetoa 10,000 VIP, ila tujakaa VIP tumetoa 10,000 ili tusupport. Vipi mwanangu, mbona uwezo wako unaoimbaga kila siku sio huu?
Kwa wale ambao wanakufahamu.
Mimi asilimia kubwa pale wote waliokuwa wanaingia na hisi wananifahamu kabisa. Maana nikiwa naimba kitu walikuwa naitikia vile vile nilivyo. Yaani mpaka mwisho wa siku najiona Mondi kabisa huyo hapa na umekuwa Mondi. Nyimbo yani nyimbo inaimbwa na kila mtu. Sasa hapo nikawa show imeisha, ila sikufanya vizuri kabisa, yani ni perform kama labda dakika moja. Yaani nikawa nimetoka mudi kabisa, kumbukumbu zikaanza zile za mlangoni tena na walichonifanyia mle. Nipo ndani lakini pale nje hatujaelewana pale mlangoni. Kwamba hela yangu ndo hivi inaenda tu hivi hivi, yaani sio kwa faida.
Okay. Lakini mi nadhani kwa maelezo yako pia kwa kitu ambacho kimekutokea, lakini unajua kwamba mi nimeona kabisa kwamba kitu kikubwa ambacho kilikudisappoint na kilikufanya wewe uwe out of mood mpaka biti ya singeli unaona kama biti ya Kihindi. Mimi nadhani lile swala, kwa nini usingeiachia management isimamie ili wewe ufanye vizuri stejini? Unapenda kuambia nini mashabiki zako ambao walikuona kwenye show yako na wakakiona kile ambacho kimetokea, unapenda kuambia kitu gani?
Ase ni kuomba msamaha tu kwamba mazingira tu yaliyotokea. Yaani nilikuwa yani hata vile yani ujasiri nilioupata mpaka napanda stejini ni vile tu kwa ajili ya heshima yao kwamba wamekuja, nisiondoke isije kaonekana kwamba wamekuja kwa ajili ya hasira zangu afu mimi niwaboe sana. Najua niwaboa kwamba uwezo nilioufanya ni mdogo sana. Alafu kitu sasa ili show ilipoisha naona si kama unaelekea kunimalizia kabla sijafika kwenye nani sasa kwenye kimazingira hayo. Tufanye ila niombe msamaha, yani uwezo nilioonyesha ni wa chini sana yani. Yaani sio wa kimataifa, yani nimefanya kitu cha kimataifa, yani kitu cha kidunia kwamba ni mwanamuziki wa kwanza kufanya album ya singeli.
Wewe mwenyewe ukutegemea singeli.
Afu nilichokifanya pale stejini watu wanategemea makubwa, afu nikafanya nipo kwenye sifuri sijui. Mimi niombe tu msamaha kwanza. Ila sasa show ilivyoisha tunatoka nje tukawa tumewekana sawa na nili kwamba vipi mwanangu, kuna nani, tukawa tumekutana na kameramani, watu wote walioshiriki ile tukio kwamba tuwekane sawa. Tuko tukamaliza sasa kwa mwanangu we Tutachekiana kesho mambo ya nini ya hii video zote tuchekiane kesho. Kwa naenda kule kwenye hela nikakuta wamepiga hesabu eti mimi nadaiwa. Tiketi walizokusanya zile nadaiwa. Ina maana hela zote walizonazo zile zimeenda kwenye asilimia zao. Mimi asilimia sijakubaliana na mtu mmoja kitu kingine. Yaani tokea wananiambia mambo ya asilimia sikutaka. Nimekodi ukumbi sitaki mambo ya asilimia. Naenda pale nadaiwa hela.
Yaani mwisho wa siku wewe ulikodi ukumbi na nini na nini na maandalizi uliyofanya, lakini mwisho wa siku pale mlangoni tiketi zilizouzwa wewe tena unadaiwa.
Kila kitu nadaiwa.
Okay.
Mimi yani wote unaona nyomi iliyoingia mle ndani. Hela zote walichukua kwa kunisaidia. Walimpa mwanangu 7,000. Hata yule aliyemleta kwenye tiketi yule hakulipa, hakupata chochote. Kwa mwisho wa siku ibidi tuangalie tu mazingira mengine kwamba nichukue upande hela sehemu nyingine ambayo haihusiani na muziki, kwamba mwanangu wewe nimpa 20,000 mwanangu, kwamba mwanangu mimi wamenipa 7,000 hawa nanili hawa ndugu zako tiketi zote unazoziona zile walitupa 7,000 kwa kutusaidia, napo walisema kutusaidia wametupa 7,000.
Kwa hiyo yani malipo. Kwa pale mlangoni wewe tiketi zote ulizoziuza ulipata shilingi 7,000. Ulipata shilingi 7,000. Da, sasa.
Kwa hiyo yani show zote watu wote walioingia walionunua tiketi, mimi nilichofaidika ni 7,000, yote hela walichukua. Afu mimi nimekodi ukumbi
Da. Bwana, sad story. Ukiona nacheka sio kwamba nacheka nimefurahi, nacheka kwa sababu tu yani kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe ukifikiria, unajua ukipoteza shilingi 50 unacheka kwa sababu ni kiasi kidogo sana cha pesa. Ukipoteza shilingi 10,000, 15,000 unaweza ukachanganyikiwa, da, nilikuwa na 10,000 hapa sioni. Lakini ukipoteza milioni unaweza ukacheka tena kwamba hivi imepotea. Ndio hichi kinachonichekesha. Hapa ninacheka lakini kwamba siamini ambacho nasimuliwa kwamba yani kumbe hii ndio ilivyokuwa. Wewe just imagine umeandaa show, umekodi ukumbi, umefanya kila kitu kama hicho, lakini mwisho wa siku wewe mlangoni kwenye tiketi ambazo wewe umeziuza mlangoni, hata kama wangeingia watu watatu isingekuwa shilingi 7,000, si ndio? Maana ingekuwa shilingi ngapi kama ingekuwa 5,500?
15. Watu walitoa kuna wengine 10,000, 30,000.
Na kama ingekuwa ni 10,000 10,000 ingekuwa 30,000, lakini yeye kapata shilingi 7,000, yani maana yake watu wawili na nusu, mtu mmoja na nusu ndo alioingia mle ndani. Eh bwana eh.
Kwanza watu wangu wa muhimu zaidi yani mtaji wangu mashabiki. Yaani moja hiyo kwa mashabiki mimi waniwie radhi kwa kilichotokea. Kwa hiyo yani wale waliharibu. Yaani mpaka yani nililipwa 7,000, yani ukumbi wote ulijaa vile nililipwa 7,000. Alafu kwa management kwamba haya ni maisha tu. Ila dunia inafanya hivi. Yaani ukiwa hivi sio kwamba labda mtu ananilii mtu, yani ukiwa hivi upo juu yani, na walio pale ni watu na walikuwa hivi yani wanajivunia siri zile nani afya zao. Kumbe hii dunia inafanya hivi. Ipo siku tu. Hiyo hela waliochukua hivi hivi. Mimi sina shida nayo. Ila yani sio kwamba kinachoniuma ni hela. Kinachoniuma tu yani ni mazingira mlionifanyia. Kwamba yani onekane ni kodi ukumbi afu nyie mwanze kuna nini kwamba nani asilimia afu na hela mpaka nadaiwa, ila walinisamea hela ninayodaiwa afu wakanipa 7,000 kwa ajili ya kunani.